Waziri wa Viwanda na Biashara Innocent Bashungwa ametaka Shirika la Taifa la Maendeleo NDC kupitia kiwanda chake cha Tanzania Biotech Product Limited TBPL kuanza kuzalisha viuatilifu vya kuangamiza wadudu wasumbufu katika mazao ya biashara.
Leteni hiyo strain ili tuanze kuitumia kutengeneza viuatilifu. Maana pamba peke yake nchini kila msimu tunatumia kiasi kilichopungua bilioni 40 kuagiza kutoka nje. Ukienda kwenye korosho kwenye bilioni 30 na kitu. Sasa ukichukua bilioni 40 na 30, bilioni 70 ambayo tunaagiza viuatilifu kutoka nje, zingekuwa zinakuja hapa, kiwanda kinafanya kazi, hata ikiwezekana kidabo, si soko linakuwepo.
Amesema hayo alipofanya ziara ya kikazi kiwandani hapo Kibaha mkoani Pwani. Licha ya TBPL kuanzishwa kwa ajili ya kuzalisha viwadudu vya kuangamiza mazalia ya mbu, teknolojia iliyopo kiwandani hapo inafaa kuzalisha viuatilifu kwa ajili ya mazao kama vile pamba pamoja na korosho.
Mkakati wa serikali ni kutumia kiwanda hiki kupambana na tatizo la malaria nchini. Lakini kupitia kiwanda hiki na kwa sababu teknolojia na design yake inaweza ikatengeneza viuatilifu, tutengeneze viuatilifu ili wakulima wetu wapate kiuatilifu bora ambacho tumejiridhisha sisi wenyewe na isaidie tija kwenye uzalishaji wa pamba, korosho.
Kilimo kikiwa uti wa mgongo wa uchumi wa Tanzania kinahitaji pembejeo bora kama matrekta, mbolea na viuatilifu.
Na kwa sababu mkakati wetu ni industrialization of agriculture, tija ikiongezeka kwenye kilimo, tukawa tuna viwanda, ndivyo tunajenga uchumi wa viwanda wa Tanzania.
Naye mkurugenzi mwendeshaji wa Shirika Taifa la Maendeleo NDC Profesa Damian Gabagambi ameunga mkono hoja hiyo ya waziri ya kuzalisha viuatilifu huku akiendelea na mikakati ya kusambaza viwadudu vya kuangamiza mazalia ya mbu.
Na msukumo huu ambao ametoka waziri, nadhani sasa tukikaa nao meza moja tuwaambie bwana, wakati tunazidi kutafuta njia ya kumaliza mgogoro uliopo, ndio nilichochukua mimi, twende kwenye kuzalisha viuatilifu, tuanze kujipanga kuzalisha viuatilifu pia.
Kiwanda cha kuzalisha viwadudu vya kuangamiza mazalia ya mbu TBPL kinamilikiwa na Shirika Taifa la Maendeleo kwa asilimia 100 na kilizinduliwa rasmi mwaka 2015 na Rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete na Waziri Mkuu wa kipindi hicho wa Ethiopia Mheshimiwa Haile Mariam Desalegn.